Kama kuna idara au taasisi au sekta haifanyi vizuri, ni sekta ya ardhi. Tena hatufanyi vizuri kwenye mipango tuliyojipangia sisi wenyewe. Kamishna ametueleza kwenye mapato sisi ndio wa mwisho kabisa, kwenye usajili wa hati ndio kabisa, kwenye upangaji tunasuasua. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana kwa kujitambua na kuweka kikao hiki cha siku tatu ili wenyewe kwanza mjitathmini kama utendaji wenu wa kazi katika kuwatumikia Wanasongwe mnaendana na malengo, mnaendana na mipango mliojiwekea, mnaendana na mikakati, mnaendana na nia ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kasi yake mnaiweza? Kwa taarifa ambazo hizi tulizokuwa nazo, inaonekana sekta ya ardhi, idara ya ardhi, mko mbali zaidi, yaani mko mbali sana na kasi na viwango wa serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi na inavyowatendea na kuwatumikia Watanzania. Imani yangu baada ya kikao hichi mtakuja na mpango kazi wa utekelezaji wa mipango yenu mzuri zaidi, ili tuende na kasi ya serikali ya awamu ya sita kitaifa, kimkoa na kiwilaya na halmashauri zetu. Nimewapa hapa mifano na takwimu ambazo taasisi zingine, idara zingine zimefanya. Na kilichonishangaza zaidi, haya yote yamefanyika kwenye halmashauri zenu na nyinyi mko chini ya halmashauri hizo. Sasa kwa nini halmashauri ifanye vizuri lakini idara ya ardhi isifanye vizuri? Sasa moja nililolibaini ni kujipandisha mabega kwa watumishi wa sekta ya ardhi. Baada ya mabadiliko ya kimuundo, kwamba kuambiwa idara au ya ardhi na kwa chini ya wizara, mkadhani sasa nyinyi hamuhusiki chochote na mkoa, hamuhusiki chochote na wilaya, hamuhusiki chochote na halmashauri, wala mkurugenzi nyinyi hawahusu chochote. Nyinyi ni wizara, nyinyi ni kamishna. Tunataka kamishna, wala nyinyi ni wizara moja kwa moja, ni waziri, ni katibu mkuu. Huo ni mtizamo hasi na mtizamo potofu sana. Serikali tulifanya mabadiliko kwa sababu swala la ajira na swala la nidhamu. Basi masuala yote ya kiutendaji yanaendelea kubaki chini ya mkurugenzi, chini ya katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo kama mlikuwa na dhana hiyo kwamba sasa hivi hamko chini ya mkoa wala chini ya mkurugenzi, leo hela zimeletwa, kila halmashauri kasoro Momba wamepata mkopo, zimeletwa kwenu, zimepelekwa kwa wakurugenzi wa halmashauri, ndio maafisa masuhuli. Sasa atapelekewa mtu ambaye hahusiki na nyinyi, maanake hizo hela ziko chini ya halmashauri, ziko chini ya katibu tawala, haziko chini ya kamishna. Kamishna mwenyewe yuko chini ya katibu tawala. Kwa hiyo kama kulikuwa na usingizi huo, kujidanganya huko kwamba sisi hatuko chini ya mkurugenzi, hatuhusiani naye, hata ukiangalia sheria zenu, mkiangalia tu mamlaka ya mipango miji iko chini ya nani? Si ya mkurugenzi. Yaani wewe unakwenda kama ni mtaalamu wake kumsaidia. Sasa unakwenda kwake kama mtaalamu kumsaidia, na yeye ndio anatoa fedha, alafu unasema mimi siko chini yako wala siwajibiki kuleta taarifa wala nini, mimi kwa waziri, katibu mkuu.
Kama kuna mtu wa Songwe wa sekta ardhi ana mawazo haya, naomba tu atuambie ili kwamba aende sehemu ambayo nyingine, la sivyo atatuchelewesha. Kwa hiyo ndio maana unaona niliuliza hapa hawa wakurugenzi kwa nini hawapo? Sababu changamoto tuliokuwa nayo ni daraja limekatika la mawasiliano kati ya serikali ya mamlaka hizo za halmashauri pamoja na idara ya ardhi. Sasa afisa masuli ni mkurugenzi, ndio maana nasema kikao hichi kilikuwa hakuna swala la kumtuma mtu kuja kumwakilisha. Wakurugenzi wenyewe walikuwa wanatakiwa wayapate haya na nyinyi muyapate wote. Baada ya hapo tusahau yaliyopita, tuanze kufanya kazi kama timu moja ya serikali. Sasa atoke hapa, wewe ndio mtu wa ardhi umekuja kumwakilisha, hapo ukamwambie mkurugenzi, wakati wewe mwenyewe ndio unaona kama mkurugenzi hahusiki, alafu ndio ukampelekee taarifa leo bwana, kumbe wewe unahusika. Hili lilikuwa halijakaa vizuri, katibu tawala. Ndio maana nimesema wanatakiwa wawepo wenyewe, wasikilize wenyewe, na kama kulikuwa na kazi nyingine muhimu zaidi kuliko hii, ni bora kikao hichi kingeahirishwa mpaka wamalize, lakini wao wasitume mwakilishi katika kikao hiki. Kwa hiyo chukua nafasi hii kwamba wakurugenzi wote ni vizuri kwamba kuanzia kesho wawepo kwenye kikao mpaka kikao kinapokwisha. Yaani ni unajua, unapompima mtu uwezo wa kazi ni yule ambaye anaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Sasa hivi tumepata kichaka cha madarasa, kichaka cha mabweni, kila mtu hataki kufanya kazi yote, anakuambia ninakimbizana na madarasa. Haya madarasa ndugu zangu tutajenga na hakuna mwaka ambayo itaisha, haiwezekani. Mwaka huu tutajenga, hayatotosha. Mwakani tutajenga, hayatotosha, na miaka mingine tutajenga. Sasa tukihamisha nguvu zote kwenye madarasa, shughuli zingine ambazo zote zikasema hapana. Ndio maana tunagawana. Huko madarasa yanajengwa, kwani kila siku mkuu wa mkoa anakwenda, katibu tawala anakwenda, au mkuu wa wilaya anakwenda? Ni kwa sababu wa mgawanyo wa madaraka na mfumo wa mawasiliano. Jana uliniambia limefikia pale, leo limefikia wapi?